Niko na brothers hapa ndani na imefika time ya kuweza kutambulisha ngoma yetu. Tuangalie kwamba inafika wapi zaidi. Mmekuja washikaji wawili.
Yeah.
Anayemiliki ngoma ni nani?
Anamiliki ngoma anaitwa Chindundu MC, lakini ngoma imetengenezwa na Rungu kutoka pale mikono ya APC, chimbo lenyewe, chimbo tunafanya ngoma zetu hapo chini ya CEO Franco.
Chini ya CEO Franco, au sio bana?
CEO Franco.
Katika ufanyaji wenu wa mziki ni kipaji ama biashara? Maanake kuna zile hip hop ngumu zinazingatia nguzo tano, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni kipaji ama
Unajua mziki kipaji kinaonekana, nataka kusikiliza ngoma yenyewe utaelewa mwenyewe kinachofanyika ni nini. Sasa ujue na msanii anaweza kufanya kitu chochote, unaweza ukaswitch ukaimba, unaweza ukaswitch ukapiga trap, unaweza ukafanya nini.
yeah.
Unajua msanii atakuwa kufanya kitu cha aina yoyote, hata kuigiza, hata kufanya chochote unaweza kufanya, unajua. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya chochote, naweza kubadilika kutokana na wakati wote na beat inavyoniruhusu na game inavyoniruhusu, naweza kufanya kitu chochote.
Wewe unatumia njia gani kuweza kuhakikisha kwamba brand yako yani ina sustain katika point ambayo ulianza nayo?
Unajua ni kujielewa, kama unafanya mziki afu unataka mziki wako ufike mbali, brand yako ifike mbali, mwisho wa siku mziki ni kazi. Mwisho wa siku mziki unaofanya wewe unataka kukuletea tonge. Hata wewe mwenyewe unakuwa unatangaza hapa, mwisho wa siku unategemea lije tonge.
Yeah.
Sasa inakuwa hau kama usipoheshimu kazi yako.
Inakuwa sio poa.
Yaani underground na kanyimbo kamoja, sio nyimbo moja, na kanyimbo kamoja, na hujui kama itakufikisha mbali, afu unakutana baba umevimba, mtaani ni kutukana watu, kupiga watu ngumi, sijui nini na nini, yani unavimba, si unajua zile.
Yeah.
Nadhani utakuwa unaelewa hapo kama unaweza swali kama hilo.
Nimeelewa, nimekuelewa. Katika promotion ya muziki sasa hivi dunia imeendelea, unajua zile. Yani dunia fulani hivi sio tena kuweza kutegemea kitu kimoja kuweza kupromote ngoma yako.
Yeah.
Na ni dunia ambayo yani kila mtu anajiongeza katika pointi moja mpaka nyingine kuweza kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa fresh. Umeona? Na katika kujiongeza kwako katika promotion ya muziki wako ukiachana na radio, maybe ni njia gani zingine ambazo unahakikisha kwamba hapa mwanangu, hapa nikipiga ngoma zimefika mbali?
Yeah. Kuna mitandao ya kijamii, kuna washikaji. Mimi naweza nikatoka na ngoma yangu labda nimeweka kwenye simu, labda nimeweka kwenye flash ambayo najua flash yangu ina ngoma yangu moja tu. Na uwezi kuweka ngoma nyingine wakati za CD special, ambayo naweza kuweka ngoma yangu moja tu. Nikipita kwa wanangu, bwana mshikaji wangu, hii hapa ngoma yangu, hii hapa hii. Hii hapa ngoma yangu, hii hapa mwanangu, support yako, harakati za Dodoma, mziki wa Dodoma ufike mbali. Mshikaji wako nifike mbali, sambaza kwa washikaji. Unajua inawezekana.
Okay.
Ukipita ukimwachia mwanangu, bwana hii ngoma yangu bwana CD, mimi hivi hata ukinichangia ni ya CD hata shilingi 1000 au shilingi 500 ya CD. Hata kama ni nusu kwa hasara, nipate hasara, lakini natengeneza kitu fulani, unajua natengeneza msingi, unajua lazima utoe gharama kwanza kujijenga wewe kama wewe, kutengeneza brand, unajua.
Yeah. Yeah.
Hata APC yenyewe mpaka imefika hapo, APC imetoka mbali, unajua. Watu wametoa hela zao, watu wamewekeza hela zao mpaka sasa hivi unaona APC imetoka. Wao walioanza kutambulisha mangoma madude toka mwaka jana. Unajua?
Yeah.
Toka mwaka jana huko mtambulisha mangoma makali tu, mangoma makali tu na trend, sema ndio hivyo. Yeah.
Okay. Na utofauti. Unafanya trap, unafanya hip hop gani? Sababu tunaona kuna hip hop sasa hivi nyingi na wakina Young Thug wale hawaeleweki zile wao wanavyoimba.
Unajua kutokana na beat inavyokutaka ufanye, unataka kufanya hivyo hivyo. Mimi nafanya, yani kwa sababu muziki ambao nimeanza nao mimi nafanya rap, ile rap ambayo unasema rap fulani, sio ngumu sana, sio laini sana. Unajua ni rap fulani ambayo anaweza kukusikiliza mtu yote akaelewa, mtoto akakuelewa, kijana akakuelewa, mama akakuelewa, wazee wetu wakakuelewa, umri mbalimbali, unalenga jamii tofauti tofauti, yani unajua mradi kila mtu asikie unachokiongea na kila mtu ajue unafahamu unachokiimba, anajua unamaanisha nini.
Katika ufagiliaji wako ni msanii fulani unatamani kwamba collab naye nikipata huyo one day kwamba mimi naumiza, ninatoboa.
Bwana, wako wengi sana, wako wengi sana.
Moja wapo.
Bwana, kwanza mimi namkubali brother wangu from Wala Chuga sababu mwenyewe ni Chuga Chuga, unajua Ndio nyumbani kule.
Okay, nimeona ile spirit. Niambie mzee baba. Wewe taria ara.
Unajua natamani sana siku moja nakaa na kama mkubwa Jiwarara yuko pembeni, brother Chindo yuko pembeni, JCB, unajua ni kitu kikubwa sana nafikiria, sema ndio hivyo, bado tunaanza mdogo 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 mdogo, lakini ipo siku tutafanikiwa.
Okay. Video kuhusiana na ngoma vipi?
Video inakuja kwa sababu unajua ni kujiandaa kwa sababu unajua tunajishika, ni sisi wenyewe tunajichanga changa kidogo ilicho nacho, umeki ufanye video, umeki ufanye ngoma, kwa sababu unajua kwanza kuingia kurekodi yenyewe ni gharama.
Yeah.
Hapo isitoshe si wenyewe bado underground, bado yani siwezi kusema ni underground kwa sababu muziki wangu unaofanya brother mimi si wa underground.
Yeah.
Yeah, unajua ila ni bado niko chini, sijapata upenyo wa kupita. Ila na
Kwa tunategemea lini maybe utakao kujichanga nini wana huko na kule. Unajua kama Marekani wanafanyaga hivi, msanii ambaye tunamkubali kitaa ni msanii ambaye tunamchangia, ni mwisho wa siku kina Akon wale nani wanarudi kwenye hood zao wanachangia barabara nini wanazirekebisha kwa sababu alipata mchango fulani.
Hayo mambo ana video inakuja sababu ipo ni mipango. Kuna wana tushakutana nao, tushapanga bana tuanzie hapa, tuanzie hapa, tunajichanga. Ila soon soon inakuja na nahisi itakuja kutambulishwa hata hapa hapa. Nahisi ni hapa hapa kwa sababu ndo redio ambayo imenionyesha ushirikiano, unajua media ambayo imeonyesha ushirikiano.
Yeah.
Lazima nije niachie hapa hapa ni katika media ya kwanza kuja kuachia, lazima nije hapa hapa, najua wanangu ambao mmenipa ni support kwanza. Kwanza niseme shukrani kwa sababu ni support mpaka kufika hapa, ni support kubwa sana.
Au haina noma, haina noma. So, cha kufanya this time around ni kuweza kuibless ngoma yako na kuweza kuhakikisha kwamba baraka zinaanzia kwako mwenyewe mshikaji wangu.
Yeah.
Au sio bana eh? So kuna MIC ya Impact FM, mwagika mwanangu.
Yeah, it's your boy bwana, kijana wenu Chindundo kutoka Dodoma, lakini tunaachia dude letu leo hapo Impact FM. Shout out kwa wanangu wote bwana, ipokeeni kijana wenu, support yenu inahitajika, unajua fike mbali. APC. Yeah.
Au hujawaambia jina la ngoma eh?
Aji ngoma inaitwa Usinichukulie Poa, imemshirikisha Dash Touches. Mzigo umefanyika APC, producer akiwa ni Rungwa. Rungwa mikono mibaya.
Okay, haina noma.
Wanamuelewa.
Tuna introduce kwa mara kwanza kwenye MIC ya Impact FM ni Kenzo kama kawa, enjoy now. We'll be right back.